Nakumbuka kabla tujaingia kwenye makundi, kwanza tulianza kucheza preliminary round
Yeah.
na tulicheza na timu ya Santos ya Afrika Kusini.
Yeah, Afrika Kusini. Yep.
Tumeenda kwao, mimi nakumbuka nilisafiri mwenyewe, tumeenda huko South Africa, tumedraw, tumerudi hapa, na wao walikuwa ni mabingwa wa South Africa. Tumedraw na tumeingia kwenye penalty. Mimi nakumbuka siku hiyo uwanja wa Uhuru tulipiga penalty labda 11 kwa 10. Kwani kila akipiga penalty anafunga.
Yeah.
Na goalkeeper wao alikuwa ni goalkeeper wa Bafana Bafana na goalkeeper wetu alikuwa Kaseja.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu ametusaidia tumepita. Sasa hapo ndio tumeanza kucheza na Zamalek. Na muda huo Zamalek ilikuwa kwenye peak.
Yeah.
Yani ilikuwa kwenye peak, maana yake kwenye peak zaidi ya Al Ahly. Na ilishashinda mashindano ya Afrika takriban mara 5. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeanza Dar es Salaam. Nakumbuka Emmanuel Gabriel kafunga goli, tumeshinda goli moja. Sasa tumesafiri kwenda Cairo. Mimi nakumbuka nilienda mwenyewe, uwanja mzima ulikuwa unaishangilia Zamalek ya mwishoni mwishoni.
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia kwenye penalty na Mungu ametusaidia. Nakumbuka vizuri sana kulikuwa na kina Ramadhan Waso,
Yeah.
Christopher Alex ndio alifunga ile penalty ya mwisho,
Christopher Alex. Ya mwisho.
na ilikuwa ni muujiza fulani.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa haijawahi kutokea? Na muda ule nakumbuka hizi timu za Kiarabu, kila timu za Afrika Mashariki zilikuwa zinaenda kufungua magoli 5 6. Lakini ilikuwa kwanza tumevunja mwiko wa kwanza kuto kufungwa goli nyingi, lakini la pili kuenda kuwatoa kwao, na ilikuwa ni hatari.
Goli nyingi.
Na nakumbuka tulifika Dar es Salaam kulikuwa na watu zaidi ya 200,000 walifika. Kwa hivyo naikumbuka sana, na lile jambo ambalo limetokea kwenye historia ndio limenifanya mimi kuweza kuwekeza ndani ya Simba. Kwa nini nakumbuka nilikuwa nimekaa naye rais wa Zamalek muda ule, nimemuuliza bajeti yenu ni shilingi ngapi kuendesha Zamalek, halafu huku nahesabu bajeti yetu.
Okay.
Hapo mwanzoni nilikuwa ni mfadhili tu kwenye Simba.
Yeah.
Baada ya kumaliza ile mechi na baada ya kushinda na kuqualify, nimekaa na viongozi wa Simba, nimewaambia kwamba hatuwezi kushindana na hawa Waarabu. Wanasema kwa nini bana? Nasema kwamba sasa leo hii wewe unaendesha Volkswagen, mwenzako anaendesha Benz. Yaani hauwezi kumpita kwenye spidi.
Uwezi.
Kwenye mwisho wa yote mpira unahitaji fedha, na lazima Simba sisi tuondokane na mfumo huu na tuingie kwenye mfumo wa uwekezaji, mfumo wa hisa.
No.
Na kama hilo haitawezekana, basi bora mimi nikae pembeni nikafanye mambo mengine.
Jitoe.
Kwa hivyo watu walishangaa sana, kwa nini nimesema kwamba hatutaweza kushindana na klabu hizi kubwa tukiwa na pesa ndogo. Kwa hiyo lazima sisi tutafute system ya kucommercialize. Kulikuwa na tatizo. Kwa hivyo mwanzoni nasema hapana, maana hii kitu haiwezekani. Kwa hiyo basi kama haiwezekani, mimi 2003 tumeingia, tumefight kwenye group stages, tumekuja watatu, na baadaye mimi nimeondoka, nimeenda kugombea ubunge Singida, nimekuwa mbunge, nimesaidia watu.
Okay.
Hapo ndipo baadaye ndio Simba wamekuja kukubali kwamba hapana, sasa Mo alicho kisema alikuwa ni sahihi, ndio tumefanya transformation.
Alikuwa sahihi.
Lakini 2000 fast forward 2023, right? Ni dunia tofauti,
Yeah.
mpira tofauti, Simba ni tofauti. Kwa nini Simba sisi kwenye miaka 5 hiyo kwamba sasa hivi tumeweza kufanya vizuri mno, tumefika, tumeingia kwenye 8 bora, na kusema kwamba ile experience ya kucheza mashindano ya kimataifa Tunayo, tumeenda kucheza zaidi ya nchi 22, 24. Tumecheza away, lakini pia tumecheza na timu kubwa kina Berkane na Al Ahly. Kwa hiyo kuna confidence kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimejaribu kufanya kazi karibu sana na CEO na mwenyekiti wa bodi kuwatayarisha vijana wetu kiakili, kisaikolojia. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaenda kukutana nao na kuwasomesha saikolojia kuweza kujiamini. Lakini la pili pia tunafanya mambo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine itawasaidia wachezaji, lakini pia tuko makini kwenye mambo ya chakula na nutrition. Tuko makini kwenye mambo ya mazoezi na analysis ya kufanya ya wenzetu. Nimewaomba sana technical bench na kocha kwamba wajaribu sana kuona mechi zaidi ya 6 za Wydad za hizi karibuni, na wao pia tujue wanacheza tofauti wakiwa away, wanacheza tofauti wakiwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo kwa ukweli tumefanya jitihada zote, lakini pia tuna momentum nzuri. Tumetoka kumfunga Horoya goli 7, tumetoka kumfunga Vipers juzi, tumetoka kumfunga Mtani. Kwa hivyo na mimi niwapongeze wachezaji. Kwa nini wachezaji wamejituma, wako psychologically energized, wako physically, mentally energized. Kwa hivyo na issue ya motisha tutawapa motisha kubwa wachezaji. Kwa hivyo tumeweka mazingira au tumejenga mazingira ya kuiwezesha timu ya Simba kushinda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.